Na kusalimu mwana wa Mungu. Leo nakuja na mafundisho kidogo kuhusu dhambi ambayo upande wa jinsia moja wanaona kama kwao ni halali na upande wa jinsia nyingine wenzao wanaona kama imekatazwa. Dhambi hii ni dhambi ya ushoga. Kwa hiyo nakufundisha na kukuonya kwamba dhambi hii ipo na inafanywa. Sasa wanawake wengi wamekuwa wakiuliza kwamba wao kuingiliwa kinyume na maumbile ni sawa, kwa maana hawajaona kwenye Biblia imeandikwa sehemu yoyote. Wanasema tu kwa wanaume imeandikwa. Lakini sikiliza, katika Biblia imezungumzia ushoga wa wanawake na ushoga wa wanaume na vyote vimekatazwa. Nikianza na Warumi mlango wa kwanza mstari ule wa 26 na wa 27, wenyewe unazungumzia ushoga wa wanawake na ushoga wa wanaume. Katika ule mstari wa 26 unasema hivi: hivyo Mungu aliwaacha wakafuata tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Sasa ukiangalia katika hii mstari, kwa maana fupi ni kwamba matumizi ya asili ya mwanamke ni hivi. Matumizi yake ya asili ni kwamba mwanamke aliumbwa na uke, na sehemu hiyo ni ya matumizi ya asili ya tendo la ndoa, lakini yeye akaacha matumizi yao ya asili na akaenda sehemu ya haja kubwa akaitumia kama sehemu ya tendo la ndoa. Huo ni ushoga. Mungu anasema aliwaacha wakafuata tamaa zao wenyewe na kubadili matumizi yao ya asili na kufanya matumizi yasiyo ya asili. Huo ni ushoga kwa wanawake. Na mstari wa 27 anasema wanaume hivyo hivyo wakaacha matumizi ya asili ya mwanamke. Matumizi ya asili ya mwanamke ni kufanya tendo la ndoa kupitia uke wa mwanamke. Wao wakaachana nayo, wakawakiana tamaa wao kwa wao, yaani mwanaume akatamani mwanaume mwenzie na wakafanya mambo kinyume na maumbile, yaani wakatumia njia ya haja kubwa kufanya ngono au kufanya tendo la ndoa. Sasa Mungu amekataza na amesema, amewaonya, na hii sehemu watu wengi hawalikuwa hawajaisoma. Ukienda katika Biblia inafanya reference, inafanya rejea katika ile Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9 ambao wenyewe unasema, je, hamjui ya kwamba wafiraji, walawiti, wanyang'anyi, waongo, walevi na wengine wanaofanana na hao hawatauona ufalme wa mbingu? Sasa wafiraji katika Biblia inavyosema, hawa ndio wale mashoga. Mashoga ni wale wanaotumia sehemu ya haja kubwa kufanya ngono au kufanya tendo la ndoa. Sasa unapotumia sehemu ya haja kubwa kufanya tendo la ndoa, huo ni ushoga. Kwa hiyo mwanamke aliyeacha matumizi yake ya uke ya asili kwa tendo la ndoa akafanya kwa njia ya haja kubwa tendo la ndoa, naye ni shoga, na wote hawatauona ufalme wa mbingu, watalipwa malipo ya haki yao walioipata, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ubarikiwe.